Samani bro, samani bro.
Bodi. Inakuwaje?
Mwela.
Vipi bwana?
Mwela. Majanga mshikaji wangu.
Kimekukuta nini wewe?
Yaani story ndefu sana Mwela.
Story ndefu kivipi? Mbona uko hivyo kwanza?
Yaani Mwela huwezi amini majanga makubwa sana.
Poa, hem tuanze basi wote.
Nyumbani kwako si? Sasa sisi tubadilishe njia tunapitaje huku?
Tupite huko.
Mwela, utaniponza mwanangu. Kuna mshikaji kumbe anatuambia. Yaani ananifukuza kishenzi yani.
Usiwe na shaka. Yaani ukiwa na mimi njia yani safi kabisa, wala usiogope. Hakuna anayeweza kufanya jambo lolote. Hebu niamini. Niamini twende. Amini.
Sawa, tuanze tu.
Jisikia uko fresh kabisa, madhali tumemaliza, umekoga vizuri, umekula. Hebu niambie, kipi kilichokusibu mpaka umefikia hatua hiyo?
Mwela, wewe ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu, wewe ni mfanyabiashara mwenzangu. Urafiki wangu mimi na wewe umekuwa kama ndugu kwa sasa. Tumefanya biashara pamoja kwa kipindi kirefu. La kwako likawa la kwangu, la kwangu likawa la kwako. Lakini ni stori ndefu, nikisema nianze kuhadisia litakutwa. Lakini ngoja nikwambie juu kwa juu tu. Ukweli wa mambo ni kwamba mimi bwana nilikuwa na kabinti.
Unajua nakuwa na faraja nikiwa karibu yako. Kwanza napenda kushukuru kwa saluni ulionifungulia. Unajua ni yani naonekana msichana katika wasichana. Nikwambie kitu babe.
Niambie, nakusikiliza.
Kuna pati ya rafiki yangu anaolewa. Na si unajua marafiki zangu wanajua mume wangu mimi doni na hela. Kwa sipaswi kwenda kinyonge. Naomba unipe milioni 3 nikafanya shopping ili nikienda pale na mimi nionekane, si unajua.
Sikia nikwambie. Unajua umenichekesha. Sio kama ni madharau au umenifurahisha.
Kwa nini?
Na bwana nilipendaga sana jina mtu akiniita Doni, nasikia raha sana. Kwa sababu na pesa ya. Sasa sikia nikwambie. Wewe unataka pesa kiasi kama cha milioni 3, si ndio? Mimi nitakupa milioni 3,500,000. Yaani milioni 3.5. Milioni 3 utafanya mambo yako. 500,000 itakuwa kama ni akiba kwa balance yani. Kwamba inaweza kutoka za Ulaya yote ile, unaweza ukafanyaje? Ukasave. Si unajua binadamu.
Afu baby, unajua mimi wazazi wangu wanakupenda.
Yeah. Kwanza niseme asante, na mimi nawapenda pia. Na nimefurahi mno kusikia napendwa na wakwe. Sawa? Kwa sababu ni wachache sana wanapendwa na wakwe zao. Kwa hiyo mimi nawapenda pia na nimefurahi. Kwa sababu lazima nifurahi, wao ndo wamekuzaa wewe mtoto mrembo ambao mpaka sasa mimi roho yangu moyo wangu unatulia kwako wewe. Umeona? Kama wasingekuzaa wao basi mimi singekupata. Katika mapenzi yetu ilikwenda ikafika kipindi sasa katika majumba ya kupanga ikawa shida, nikatamani kujenga. Lakini tulivyoshauriana kujenga, tukaenda kujenga kwao. Nikwambia kitu mwanamke.
Niambie.
Umeona nyumba hii? Hii nyumba tunakaa ni nyumba ya kupanga. Na kama nyumba ya kupanga, yaani mimi kiukweli siriziki na haya maisha tunaoishi. Sawa, tumepanga nyumba nzima, tuna uhuru wa kufanya chochote kile tunachojisikia kufanya. Lakini unajua kuna leo na kesho. Tunaweza kupata shughuli.
Tutashindwa kufanya mpaka tukamwombe baba mwenye nyumba, au sio?
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini tukishakuwa na nyumba yetu tuna uhuru wa kufanya chochote chochote.
Pasco mwanangu, kama unavyoona hii hali ya nyumba yetu, si unaona nyumba yetu mbovu hii?
Naam mama.
Kwa naomba umpigie simu kaka yako, nataka niongee naye.
Nani? Kaka Bodi?
Hiyo
Si unajua mama, kaka simu zetu hazipokei. Labda nimjaribu tena. Labda naweza akawa anapatikana sasa hivi.
basi mjaribu.
Sasa kutokana na hali hii, mimi nataka nikwambie kitu.
Niambie.
Mimi nataka nikujengee nyumba ya milioni 35. Tena nataka nikujengee kwenu.
Kweli bibi?
Yeah. Ili tukaweze kuishi. Hii adha ya nyumba ya kupanga hii iondoke. Nataka nikupe na pesa, lakini sikwambii shilingi ngapi. Nyumbani tena tushaanza.
Mama, inaita.
Eh? Inaita?
Ndio.
Afadhali. Halo?
Halo. Ah, shikamoo. Ah.
Marahaba, hamjambo huko? Sasa mwanangu, mimi nilikuwepo nina shida, naomba shilingi 40,000. Kama unavyojua nyumba yetu hii mbovu. Sasa hivi kipindi cha mvua, yaani mvua ikinyesha nyumba inachuja kama nini sijui. Kwa hiyo nilikuwepo na kuomba unitumie shilingi 40,000 ili nipate kuwezeka.
Sasa mama mvua, sasa mvua mimi ah. Sasa mimi naweza kuzuia mvua mama?
Eh?
Mama ushaanza, mimi sina hela mama.
Huna shilingi 40,000?
Sasa mama anataka shilingi 40,000 ya tano, mimi naipata wapi hela?
Hasa kama mimi sikula hela zako, mimi nitakula hela za nani na wewe ndio mwanangu?
Ah, hicho ndio kitu mimi sikipendi. Nikisikia mtu yuko mjini tu basi na tena mnaanza kuombaomba hela jamani.
Kwa hiyo wewe upo huko na maisha yako na starehe zako, ila maisha yako kwetu huyajui. Kwanza nakuuliza swali moja. Ukifika huku utafikia wapi kwanza?
Ah, mimi sina hela bwana.
Haya, kama ndo maisha yako uliochagua kuishi, endelea kuishi na maisha yako. Sasa mimi nitakwambia nini?
Mimi sina hela bwana. Ah.
Halo? Halo?
Mama, hebu si unaona mama, kwa jeuri yake kaka Bodi kakata simu.
Hata kumkata mudi bure. Mama ukashaanza tena, eti nataka 45,000, sijui nikapangwe nyumba, nyumba mbovu, mvua. Sio mama mnayakataa mimi haya. Washasikia mimi mjini tena hapa tena mna hela ndio. Leo 45,000, kesho 50,000, kesho kutwa laki, ndio kila siku hivyo hivi. Watangoa miogo, visambu vipo, watachemsha, watakula miogo ile, watafanya chai, mingine watatwanga unga, sawa, watapika ugali, watakula.
Ngoja nimjaribu tena kumpigia.
Sawa.
Ona piga tena.
Kama anakusumbua mbona siwakatie?
Lazima kabisa ni simu yenyewe.
Mama, anakata simu Bodi.
Haya.
Kwa hiyo mama, tunafanyaje?
Itabidi wewe uende mwanangu, ukaonane naye macho kwa macho, ujue kitu gani kimemsibu.
Mtu akikuona Naomi yule ajue ni Naomi kweli kweli. Mrs. Body, Mrs. Body, Mrs. Body. What is the don sio masiala. Lazima ukae sehemu nzuri, enjoy. Na hata wazazi wako vile vile unafanyaje? Wa enjoy uweze kupata baraka za wazazi wako.
Ndio.
Sio una enjoy wazazi wako wanapata shida kwenye kibanda kama kile. Utakosa baraka za wazazi wako. Hata biashara yako itakuwa vizuri sana. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mimi niko kwa ajili yako. Sawa. Nakuomba nipende kama ninavyokupenda. Unijali mimi na unithamini kama unavyothamini mboni yako ya jicho.
Nakupenda. Niache huko! Niache! Niache huko! Niache! Bwana niache!
Leta hapa, si ndio eh? Nisikilize Pasco. Naomba uingie ndani, sawa? Uchukue kile kilichokuwa chako uondoke. Huyu nani yako?
Mpenzi wangu.
Hivi na umechanganyikiwa? Mpenzi wako katoto wako?
Unamhitaji mtoto mdogo una kadi yake ya kliniki huyu?
Kaenda kamwambie mimi sio mtoto wake. Sasa nisikilize.
Wewe niachie huko. Unashika hivi kama nani? Tena nitakuitia polisi sasa hivi, naomba uondoke.